Wa Cawabe Media kutoka bandarini tumekuja kuwapokea Simba Sports Club wana Lunyas wakiwa wanatoka visiwani Zanzibar, ambapo walikuwa na mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa Mapinduzi Cup. Mchezo huo ulitamatika kwa Simba kupoteza kwa idadi ya goli 1-0, goli ambalo lilitiwa kimiani na Lameck Lawi, na hivyo ndio kitu pekee ambacho pia kimetusukuma kuja hapa kuzungumza nao mawili matatu, japo hatujapata wasaa mzuri wa kuzungumza na Simba Sports Club, lakini hivi sasa wameshatua hapa bandarini wakiwa wanaelekea kambini kwao kujiandaa na michezo nyingine ambayo iko mbele yao. Klabu bingwa barani Afrika tarehe 26 dhidi ya Esperance de Tunis, lakini pia michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Endelea kukumbatia sanjari kabisa Cawabe Media kwa habari zinginezo. Bye bye. Yes bana, kutoka Zanzibar mpaka jijini Dar es Salaam kinyonge kabisa. Simba Sports Club wanatua bandarini mara baada ya kupokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Nabi Kamara, Jonathan Sowah, Baraka huyo hapo kama ambavyo unawaona wakitoka visiwani Zanzibar katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Simba Sports Club kwa ujumla wakiwa wengi na mizigo yao mara baada ya kupoteza mchezo huo dhidi ya Azam, kwamba Mapinduzi Cup wameshindwa kufanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanakihitajia zaidi. Rushine The Rock kama ambavyo unamwona Jean Shazawa, lakini Dese Mukwala pia anaonekana hapo. Daktari Bajaber huyo hapo, Mohamed Bajaber, Baba Amina huyo hapo kama unamuona, Joshua Mutale, lakini pia kocha Suleiman Matola pia na mwenyewe huyo hapo Yusuf, huyo ni Semfuko Charles bwana, na mwenyewe anatua huyo hapo, lakini Kante Alassane na mwenyewe huyo hapo, Anthony Mligo huyo hapo na mwenyewe anapita taratibu kabisa wakiwa wanatoka visiwani Zanzibar. Huyu ni Neo Maema pia pamoja na Lucho Captain Elie Mpanzu Kibisawala na mwenyewe huyo hapo, lakini kiungo punda pia Mzamiru Yassin akiwa anakatisha huku pembezoni mwangu kabisa. Loimamu huyo hapo akiwa pia mwenyewe anatoka na timu moja. Rekodi. Yes bwana mtazamaji wa yes, Simba wakiwa wanapanda kwenye basi lao taratibu kabisa, na baadhi ya kelele za mashabiki wakiwa wanazungumza ya kwao, wengi wakiwa hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea Zanzibar, lakini wao taratibu kabisa wanapanda kuelewa mara baada ya kutoka visiwani Zanzibar, baada ya kupoteza mchezo wao wa Mapinduzi Cup. Kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kimewasili hivi sasa hapa bandarini na taratibu wanaelekea katika gari lao kwa ajili ya kuelekea kambini kwao kwa mashindano mengine ambayo wanahitaji kujiandaa nao, hususan ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na klabu bingwa. Kumbuka tarehe 26 wana mchezo dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hivyo wamerejea kwa ajili ya maandalizi hayo kama ambavyo unawaona Simba Sports Club, na yule ni Loimamu pia akiwa hapo anaingia taratibu kabisa. Naweza nikasema ni kinyonge Simba Sports Club wakiwa hawajaridhishwa na matokeo ambayo wameyapata.